Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuatilia sababu 30 za kupata saada na kupata kufaulu katika maisha yako. Sababu ya kwanza, fakir washkur, fikiri na ushukuru. Kwa maana kumbuka neema za Mungu juu yako. Ukikumbuka neema za Mungu juu yako zitakufinika juu yako na chini yako. Mungu asema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Afia katika mwili wako kumbuka, amani katika mji wako na nchi yako ikumbuke, chakula anachokupa Mungu, mavazi anayokupa Mungu, hewa safi, maji. Mbele yako pana dunia wewe huihisi na Mungu amekumilikisha. Umeumiliki uhai maskini, lakini hujui. Wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina, akamimina juu yenu neema zake za dhahiri na undani. Una macho mawili waonea, wengine mvipofu. Una ulimi wazungumzia, wengine ni mabubu. Una midomo miwili watemka, lakini wengine hawawezi. Una mikono miwili waitumia, wengine watamani. Una miguu miwili waendea, wengine wanatamani. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Hadha sabab, sababu hii ifikiri na ushukuru, upate saada kwenye dunia na upate kufaulu katika dunia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.